Kwa majina naitwa Fredrick Filipo Mwakisambwe, afisa elimu vifaa na takwimu, idara ya elimu sekondari, halmashauri ya jiji la Dodoma. Leo hii tupo kata ya Miyuji ambapo ujenzi wa shule mpya Miyuji B Secondary School umekamilika. Ni kwa mara ya kwanza katika historia ya kata hii kuwa na shule ya sekondari. Kwa watoto wameteseka kwa muda mrefu, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu ametuwezesha mwaka jana, mwaka 2023, kutupatia kiasi cha fedha milioni 544 ambayo imewezesha kujenga shule hii ya kisasa ambayo ina madarasa 8, ina maabara 3, maktaba, jengo la tehama, jengo la utawala na matundu ya vyoo. Kwa hiyo ni jambo la kipekee kwetu sisi wasimamizi wa elimu katika halmashauri ya Dodoma, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana katika usimamizi wa taaluma, lakini uwepo wa shule hii unaongeza tija ama chachu ya watoto kuweza kusoma vizuri, utoro utaweza kupungua na utulivu wa kujifunza utakuwepo kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki cha miaka 3 kutujengea shule nyingi. Kwa hiyo hii ni mojawapo tu, lakini zipo shule nyingi mpya ambazo ametuletea fedha na tunamwomba aendelee kutusaidia kadiri apatavyo nafasi ili kizazi hiki cha Watanzania kiweze kupata elimu iliyo bora kabisa ambayo itakuja kuleta manufaa kwa nchi yetu ya Tanzania hapo miaka ijayo.
My name is Stella Pasco. I am a student at Miyuji B Secondary School. I am from Nyerere. We are thanking Mama Samia for this school because it has given us some benefits. Number one, it makes us not walk a long distance because our school which were being arranged, it is so far. So because she has built this school, it reduces a distance that we are walking from that school to our home. And the second benefits, it is a good school and it is in modern. We are thanking Mama Samia for that. And we are the first form ones to be in this school. And it is a government school and it is free in charge. We are thanking Mama Samia for that. And we will do our best in our next exam in Form 2.
My name is Mark Daniel Shira Majogo. I'm a student from Miyuji B Secondary School. It's a quite good school. By explaining, I would like to thank Honorable Samia Suluhu Hassan for building for us this school, because it has reduced the cost of us walking from our homes to school. It is a very nice school. It has nice buildings. It is very modern. And it is brand new. And it's the first school to be built in this world. In the fact of students, we are the first students to study in this school, the first form ones. We are thanking Mama Samia for building for us this school. We are promising her we'll do our best in our studies and improve our efforts in our studies.
Kwa majina naitwa Madam Clara, ni mkuu wa shule ya Miyuji B Sekondari. Ni shule mpya ambayo imejengwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 8 kutokana na fedha ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Alitoa shilingi milioni 544 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii kwenye kata hii ya Miyuji Sekondari ambayo haijawahi kuwa na shule ya sekondari tangu nchi ipate uhuru, na ndio shule ya kwanza ya sekondari katika eneo hili. Na faida ya kujengwa kwa shule hii kwamba wanafunzi wengi walikuwa wanapata changamoto, especially wanaotoka hili eneo kwenda kusoma shule, amini kwenda kusoma kata ya Mnadani ambako ni kama almost kilomita 7 kutoka hapa, jambo ambalo lilikuwa linasababisha hasa watoto wa kike kushindwa kumaliza masomo na kukatiza masomo kutokana na kupata mimba kwa sababu ya kutembea umbali mrefu. Kwa hiyo walikuwa wanakutana na changamoto nyingi wakiwa njiani. Tunamshukuru Mungu, mwaka huu shule mwezi wa 11 mwaka jana shule ikawa imekamilika, na mwaka huu tumepata form 1 wa kwanza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta shule katika hii eneo la kata ya Miyuji, mtaa wa Mpamaa. Inawanufaisha wanafunzi na tunaamini wanafunzi wetu watafanya vizuri zaidi kwa sababu imewapunguzia zile changamoto nyingi za kusafiri umbali mrefu kwenda kufuata huduma ya Elimu. Mungu akubariki sana mama, tunakushukuru kwa miaka 3, tunakupongeza, tunashukuru kwa mafanikio.
Kwa jina anaitwa Ipi Joshua, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mpamaa. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mradi mkubwa wa shule hii, maana kwenye kata yetu tulikuwa hatuna shule kabisa. Lakini pia kwa niaba ya wananchi wa Mpamaa ambako shule imejengwa, naomba niwashukuru sana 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 kwa mradi huu.